Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Rafiki yangu, wajisikiaje? Na leo vipi kuhusu maumivu yako ya nafsi? Na vipi kuhusu wale kuumiza nafsi yako? Je, anafahamu kwamba wewe umeumia kiasi gani? Na je, kama anafahamu kwamba wewe umeumia kiasi gani, je, umepata habari mpya leo kwamba wala huhitaji closure? Huhitaji kuongea na mtu aliyekuumiza kumwonyesha jinsi gani amekuumiza. Ifanye kimya kuwa jibu lako. Ifanye kimya kuwa mustakabali wa maswala yako. Hata ukamsemea mashtaka yake kutwa nzima, hawezi kukuthamini, hawezi kukuamini. Kuna watu nafsi zao zimepigwa mawe, zimekuwa mawe, hazisikii chochote. Kama hamwogopi Mola wake aliyomuumba, we ni nani? Hata ukapata nafasi ya closure, itakusaidia nini kama hamwogopi Mola wake? Wewe una haja gani naye mtu aliyekuumiza? Bora nenda kumtafuta nyoka uje kumwonyesha alipokujeruhi, wahisi jeraha litakauka? Na kwa nini wapenda kuweka chumvi kwenye jeraha? Mtu kakuumiza, lakini wataka bado kuzungumza naye, wataka bado akupe sababu kwa nini kakuumiza. Hautomaliza maumivu namna hiyo. Dawa ya kidonda ni kuweka dawa kisha ukaachana nacho. Sio kila saa kukifunua, kukiangalia kimekauka namna gani. Hakuna jibu katika yale. Hakuna jibu. Huhitaji closure. Huhitaji closure. Closure ni wewe uamue basi. Na katika mazungumzo yoyote ya mahusiano atakapokwisha ndoa, urafiki, andika mambo gani umeyakosea kuyafanya. Kwa sababu uzuri wetu wanadamu, Mwenyezi Mungu katujalia akili. Tunajua tulipozidisha, tulipopita mipaka. Red flag ambazo tulizipuuza, ziandike chini ili usije ukafanya kosa hili tena kwa mara ya pili. Kwa sababu utakapofanya kosa hili kwa mara ya pili, utajilaumu zaidi. Kwa nini umelifanya na ulikuwa ukijua? Andika chini kosa ulilofanya, liandike, kisha likubali kwamba hili ni kosa langu, kisha livae kama kosa lako, kisha mwachie Mwenyezi Mungu kwamba mimi Mola wangu nimejaribu, nimepata funzo langu, na sasa nasubiria riziki yako tena. Nasubiri. Sio wewe ukaitafute, usubiri riziki Mwenyezi Mungu akuletee, na kisha usamehe kila mtu aliyekuudhi. Kisha muombe mwema. Mwachie Mwenyezi Mungu yeye akupambanie. Mwachie Mwenyezi Mungu yeye akusimamie. Kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliumba moyo wako, ajua moyo wako unaponeka kiasi gani. Basi muombe yeye Mungu akupe ponyo ya nafsi yako. Usiongee na mtu, ongea na Mwenyezi Mungu. Muombe Mwenyezi Mungu akupe yeye closure. Atakupa, kwa sababu hakuna kitu kinachomshinda. Kurani itakupa ponyo, maneno mazuri yatakupa ponyo. Fanya kazi zako kwa bidii. Tumia kuumizwa kwako kama njia ya kuongeza jitihada zako katika kufanya kazi. Utoke hapo ulipokuwa mwaka jana kwenda juu, kwa sababu kisaikolojia wanaamini hakuna kitu kinachoweza kukuonyesha kufanikiwa kwa haraka kwa hali ya juu kama kutumia maumivu katika kufanya jitihada za kazi au uwekezaji. Utabadilika sana. Hiyo nguvu unaotumia kumwomba mtu ajue thamani yako, iweke kwenye kazi. Halafu utaniambia baada ya miaka 5 utakuwa wapi. Shukrani.